Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Ebana, natumaini uko poa kabisa na unaendelea na harakati zako kwa uzuri kabisa. Deni la serikali mpaka hivi sasa rafika trilioni 107. Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba akiwasilisha bajeti kuu ya serikali jana Juni 12 2025 bungeni jijini Dodoma, amesema kufikia Aprili 2025 deni la serikali limefikia shilingi trilioni 107.70, huku akisisitiza kuwa hali ya deni hilo bado ni himilivu kwa mujibu wa tathmini ya kitaalamu iliyofanyika Oktoba 2024 ambayo imeonyesha viashiria vya uimara wa uchumi wa taifa katika kipindi cha muda mfupi wakati na mrefu. Hadi Aprili 2025 deni la serikali ilikuwa shilingi trilioni 107.70. Kati ya kiasi hicho deni la nje ni shilingi trilioni 72.3.94 na deni la ndani ni shilingi trilioni 34.76. Tathmini ya uhimilivu wa deni iliyofanyika Oktoba 2024 imeonyesha kuwa deni ni himilivu katika kipindi cha muda mfupi na wakati muda mfupi wakati na mrefu. Katika tathmini hiyo, viashiria vinaonyesha kuwa kwa mwaka 2024 2025 tathmini ya sasa ya deni la serikali kwa pato la taifa ni asilimia 40.3 ikilinganishwa na ukomo wa asilimia 55. Tathmini ya sasa ya deni la nje kwa pato la taifa ni asilimia 23.6 ikilinganishwa na ukomo wa asilimia 40, na tathmini ya sasa ya deni la nje kwa mauzo ya nje ni asilimia 123.8 ikilinganishwa na ukomo wa asilimia 180. Waziri Mwigulu Nchemba aliyaweza kuyasema hayo. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo wadau mbalimbali wameweza kucomment. Wa kwanza kabisa anasema kwa hali hii kweli tunahitaji no reform no election. Mna support kwa likes hapa. Anasema leo nimeona hadi account ya polisi imeandikwa no reform no election. Hii taifa teule. Naombeni follow. Anasema hongera serikali yetu, good job, akiwa ameandika hivyo. Anasema sio kwa kubwa wala nini. Anasema Tanzania ya marejesho, no reform no election. Anasema bado tunakopesheka, no reform no election. Anasema kuna mtu leo haja comment tulinde miguu yetu, nimesikitika sana. Asema sasa mnalipa nini sasa au mtalipa kitu gani? Asema sinema zetu hakika ni za kwetu. Asema kuna siku hii nchi itauzwa. Ni Ndugai Voice, no reform no election. Asema sio deni la serikali, ni deni la mama. Asema rais atakaye kuja, atakayempokea mama atakuwa na kazi kubwa sana. Anasema kila mtu alinde jicho lake. Anasema tunadaiwa anasema bilioni 100,000. Anasema mambo ya fedha hayo. No reform no election. Bana, comment ni nyingi sana. Uona maoni gani? Usisahau subscribe, like, share pamoja na comment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.